Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ja'ala as-siyama junnatan min al-'adhab wa faddalahu ala sa'iri al-a'mal fahuwa yajzi bihi min ghairi hisab wa khassa fihi ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bimazid min al-ajri was-thawab wa du'a'in mustajab wa wa'adahum shumul ar-ridha wa 'itqa ar-riqab. Ahmaduhu jalla wa ala hamdan man ilayhi anab, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi manna Allahu ala al-mu'minina yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake tukawa ni wenye kuafikiwa kwa wakati kama hunu, tukawa ni wenye kukaa kikao ambacho kwamba kimefunikwa na malaika, kikao ambacho kina utulivu ndani yake, tukiwa ni wenye kuelezeana kuhusiana na saum, ikiwa iko mwezi ulioko mbeleni kwetu ni mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ndani yake kumefaradhiwa saum. Bila kutawilisha, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfik, kwangu iwe wepesi kifua changu na anjalie wepesi katika ulimi kutamka yale ambayo yatakuwa ni yenye kufahamika na ni faida kwangu na kwetu sisi sote insha Allah. As-sawm, fa-sawm lughatan, sawm kilugha. Nini maana ya sawm kilugha? Mutlaqul imsak, ni kujizuia kwa kawaida. Kule kujizuia ndio as-sawm. Hata katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala katika neno la Sayyidatina Maryam aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Hapa ndio tunapata taarifu ya saum, kuwa hapa Nana Maryam alikusudia kuwa yeye ameweka nadhiri kuwa atakuwa ni mwenye kujizuia na kuzungumza na maneno. Kwa hivyo hapa imethibiti taarifu ya saumu kuwa ni kujizuia kwa kawaida, kujizuia na kitu chochote inatumika kuwa ni saumu. Ama kisheria, taarifu ya saumu shar'an ni kuwa al-imsaku an jami'i al-mufattirat, ni kujizuia na kila chenye kufunguza, min tului al-fajri, kuanzia kuingia kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, biniyatin makhsusa, kwa nia ya kipekee, nia khas. Na tutakuja kuelezea masala ya nia kwa uchache. Kwa hivyo saumu kisheria ni kujizuia na kila chenye kufunguza kuanzia kuingia kwa alfajiri ya kweli mpaka wakati jua linapozama, na kabla yake iwe imepatikana nia khasatan. Na asili ya saumu, kwa nini watu wafunge? Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ushahidi kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, Imefaradhiwa juu yenu saumu kama walivyofaradhiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni amri kwetu juu yetu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyofaradhiwa waliokuwa kabla yetu, basi imefaradhiwa kwetu sisi pia saumu. Tukipitia kitarikhi, wakati ilipofaradhiwa saumu, saumu ilifaradhiwa wakati gani? Na hapa ni kufaradhiwa kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umma kama huu saumu ilifaradhiwa wakati gani? Wanazuoni wasema furidha fi sanati thaniyati min alhijra, mwaka wa pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kugura Makka kuna Madina, fi shahri Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Kama sasa hivi tuko katika mwezi wa Shaaban, mwezi 16. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amri ama aya kama hii ya kufaradhiwa saum ilishuka katika mwezi wa Shaaban. Ndio ili Ramadhani ikija karibu, Ramadhani iko mbeleni, inapokuja Ramadhani awe ni mwenye kuanza kufunga saumu kama ile mwezi kama ule. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9 katika umri wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9. Katika hizo 9 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani zote kwa siku 29 isipokuwa Ramadhani moja ndio alifunga kamili kwa siku 30. Kwa hivyo ni faida kwetu sisi. Huenda ukaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake alifunga Ramadhani ngapi? Kwa hivyo takuwa ni mwenye kuwa na jawabu kama hilo. Ama shahru Ramadhan, mwezi kama huu ilikuwaje ukaitwa Ramadhan? Nao katika miezi ya Kiarabu kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja ni mwezi wa 9 katika miezi ya Kiarabu, nao ni katika miezi bora, na kumenena kuwa umeitwa Ramadhan kwa sababu wakati Waarabu walipokuwa wakiipa majina miezi, iliafikiana kuwa mwezi wa Ramadhan ndani yake kulikuwa na joto kali, na ukaitwa Ramadhan min ar-ramda, kutokamana na shiddat al-har, yani lile joto kali. Kiarabu inaitwa hivyo. Sasa wakawa ni wenye kuita Ramadhan min ar-ramda, na pia li'annahu yarmidhu adh-dhunub ay yahriquha, yani mwezi kama ule madhambi huwa ni yenye kuteketezwa, yani kutokamana na saum tunapofunga huwa ni wenye ile saum huwa ni yenye kuteketeza madhambi kama yale. Ama fadilatu saum, fadla za kufunga, baada ya kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia nini wenye kufunga? Ama hadithi ziko nyingi, aya ziko nyingi, lakini tutosheke na hadithi qudsi. Katika hadithi ndefu pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea kuhusu amali na namna anavyozilipa amali kuanzia hasana moja kulipa mara 10 mpaka 700, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasawmu li, saumu ni yangu mimi, akainasibisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha akasema wa ana ajzi bi, na mimi ndio nitakayoilipa saumu kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala ajr na malipo ya siyam amekuwa ni mwenye kuificha kwetu sisi, na bila shaka yale yote ambayo ameyasifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa amenasibisha na yeye mwenyewe, malipo yake ni makubwa sana, kama saum, sabr, hizi zote inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuziweka, yani baada hajazifungia ili sisi kufahamu malipo yake ni kadhaa, lakini ameacha wazi na yeye ndio mjuzi wa malipo kama haya, na bila shaka ni malipo makubwa sana. Pia katika hadithi zimekuja kwa saumu na Qur'ani zitakuja ni zenye kumshufaia mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Saumu ikisema, ewe Allah, aliyoacha chakula chake, aliyoacha kinywaji chake, aliyoacha shahwa zake, ya Allah, basi nishufaie mimi kwa mja wako kama huyu. Kwa hivyo kwa fadhila kama hizi, bila shaka hakuna yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kubaki nyuma kuacha kutekeleza faradhi ya saumu. Tukiendelea mbele, tukigusia kwa kadri za fahamu zetu inshallah, shurutu sihhati saum, sharti za kusihi saum. Ili tufunge saumu ambayo itakuwa ni yenye kusihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sharti gani? Mwanzo ni al-Islam. Bila shaka wanaofunga ni Waislamu, japokuwa wenzetu wanao saumu zao, lakini sharti ya kwanza ili saumu isihi ni al-Islamu, ipatikane Uislamu, yani mtu awe Muislamu. Lau mtu atartadi, basi itakuwa saumu yake haijasihi wakati wowote. Al-aqlu, sharti ya pili ni akili. Yeyote ambaye imma atapotewa na akili, basi saumu yake itakuwa si yenye kusihi, hata kama ikawa ni sehemu katika mchana kama ule akawa ni mwenye kufunga, kisha sehemu ya mchana kama ule akawa ni mwenye kuondokewa na akili, basi saumu yake huyo haisihi. Ama sharti nyingine, annaqa'u min alhaidhi wan nifas, ni kusafishika ama kutakasika kutokamana na hedhi na nifas. Bila shaka ni wajuzi wa hedhi ni aina gani ya damu na nifas ni aina gani. Ama sharti nyingine, alilmu bikauni alwaqti qabilan lisawm, yani hapa ni mtu awe ni mwenye kujua katika zile nyakati ambazo, je, mimi nafunga wakati ambao siku ambayo inafaa kufunga ama ni, kwa sababu yeyote mwenye kufunga siku ambayo haifai kufunga, basi saumu kama ile haiwi yenye kusihi. Akafunga kama siku ambayo ina shaka, ama akafunga katika siku ambazo ni makruh kufunga ndani yake, ama akawa ni mwenye kufunga saumu yote ile ambayo ni haramu kufunga siku ya Eid na mengine mengi. Kwa hivyo ni lazima mtu awe ni Muislamu, akili yake iwe timamu, ametakasika kutokamana na hedhi na nifas, na awe ni mwenye kujua wakati wa kukabiliana na saumu. Ama katika hukumu za saumu kuna saumu ambayo ni ya wajibu, ambayo ndiyo lengo letu sisi, saumu ya Ramadhan. Kuna sharti ambazo humfanya mtu ikawa ni wajibu kwake yeye kufunga mwezi wa Ramadhan, na sharti kama hizi ni zitakapokusanyika sharti zifuatazo, ambazo sharti zenyewe ni sharti tano. Sharti ya kwanza ni al-Islam. Ni lazima mtu awe Muislamu ndio awe ni mwenye kutekeleza faradhi ya saum, kwa sababu katika zile nguzo za Uislamu, nguzo tano, mojawapo ya nguzo ni nguzo ya saum. Ili Uislamu wa mtu kamilike, ni lazima pia awe ni mwenye kutekeleza faradhi ya saum. Ama sharti ya pili na ilikuwa ni wajibu kwa mtu kufunga ni at-taklif, ni awe amekalifishwa na sheria, na ni awe ni baligh na aqil, awe amebalighi. Ama mtoto ambaye yuko chini ya miaka ya kubalighi, je, huyu hafai kufunga? La. Ama sabii fayajibu ala walii amrihi, ni wajibu kwa yule wali wa amri wake, ikiwa ni baba ama yeyote, an yaamura, awe ni mwenye kumwamrisha kufunga akiwa na miaka 7, na awe ni mwenye kumpa adhabu kwa kuacha saumu kama ile kufikia miaka 10 ikiwa anaweza kufunga kisha aache kimaksudi. Na hapa imefananisha hukumu kama ile hukumu ya sala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akituelezea Kwa watoto wafundishe swala kwa miaka 7 na waadhibiwe kwa kuiwacha ile swala wanapofikia miaka 10. Kwa hivyo katika saumu pia ni lazima, licha ya kuwa hatujafikia umri wa kubalighi, lakini ni faradhi na kujifunza mapema, tuanze mapema. Sharti nyingine ni al-itaqa, yani uwezo, kuweza, yeyote mwenye kuweza. Na uwezo uko sampuli mbili, kuna uwezo wa hisan na shar'an. Ama hisan ni yeyote ambaye ana nguvu za kuweza kufunga, basi ni wajibu kwake yeye kufunga. Ama hapa mzee ama mtu ambaye umri wake ni mkubwa sana na ana shida za maradhi, ama maradhi yake hatarajiwi kupoa, basi hayuko katika itaka kama hii. Huyu haijakuwa wajibu kwake yeye kufunga, lakini kuna kitu amewekewa, tataja mbeleni inshallah. Ama shar'an, kisheria, uwezo wa kihisia ni kihisa na uwezo wa kisheria. Kihisa ni mtu awe na nguvu ambaye anaweza kufunga, na kisheria ni awe ametakasika na hedhi na nifasi. Aweza kuwa mtu anao siha, lakini kisheria hana uwezo wa kufunga, hafai kwake yeye kufunga. Kwa sababu gani? Hajatahirika kutokamana na hedhi na nifasi. Sharti nyingine ya nne ni asiha, mtu kuwa na siha. Fala yajibu ala almarid, mgonjwa hapa kwa kuwa yeye hana siha, kwa kuwa yeye kufunga hela kukampelekea kwake yeye maradhi yakawa ni yenye kuzidi, ama yakajalia ni mwenye kuangamia zaidi, ama kufunga kwake yeye itachelewesha yeye kwake kupoa, ama itamzidishia maradhi. Basi huyu kama tulivyoambiwa katika aya tulisomewa, faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Na sharti nyingine, sharti ya mwisho ya tano ni al-iqama, yani awe ni mkazi wa mji, yani awe ni mwenye anafunga akiwa katika ule mji wake. Fala yajibu ala almusafir, si wajibu, si lazima kwa yule ambaye ni msafiri kufunga safari ambayo itakuwa ni ndefu zaidi ya kilomita 83. Safari yenyewe ambayo itakuwa ni safari ya mubaha, na amepewa ruhusa msafiri kufungua safari yake ikiwa atasafiri kuanzia kabla ya kuchomoza alfajiri ya pili, yani alfajiri ya kweli. Lakini ama katika musafiri, kutokamana na safari za siku hizi, zama zetu hizi, wanasema wal afdalu sawmu lilmusafir, na ni bora kufunga kwa msafiri in lam yashuka alayhi, ikiwa ile saumu kwake yeye haitakuwa na uzito, basi ubora kwake yeye ni kufunga. Safari za siku hizi, safari za raha, basi ikiwa mtu haitakuwa ni uzito kwake yeye, licha ya kuwa katika safari ama amepita zaidi ya kilomita 83, basi bora kwake yeye ni kufunga. Lakini maneno yajaisha hapo, akasema fa in shaqqa falfitru afdal, na ikiwa itakuwa ni uzito kwake yeye, safari kama ile itakuwa ni uzito kwake yeye, basi ameruhusika pia, ni bora kwake yeye kufungua. Na hapa nakumbuka mafungo ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema si katika wema kufunga katika safari. Kwa hivyo hapa ndio maksudio ni kuwa ikiwa yeyote safari kwake yeye ni sahali na anaweza kufunga, kusijali, kusiwe na madhara kwake yeye, basi bora kwake yeye ni kufunga licha ya kuwa yeye ni msafiri. Lakini ikiwa kuna uzito katika safari kama ile, basi bora kwake yeye ni kufungua. Kwa hivyo hapa tumetaja sharti tano ambazo tumesema sharti ya kwanza ni alislamu, ni Uislamu. Sharti ya pili ni at-taklif, awe amekalifishwa na sheria. Na sharti ya tatu awe ni mwenye uwezo wa kufunga saumu kama ile. Na sharti ya nne awe ni mwenye siha ya kuweza kufunga, na al-iqama, asiwe ni msafiri, yani awe ni mkaazi wa maeneo kama yale. Wujubu saumi Ramadhan, ni wakati gani huwa ni wajibu kufunga Ramadhan? Hizi ni sharti za kila mtu. Sasa ni wakati gani huwa ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhan? Kuna sharti mbili zinazokuja kwa pamoja bilumum. Sharti mbili. Sharti ya kwanza ni inapokamilika 30 ya Shaaban, bila shaka inayofuatia ni siku ya Ramadhani mosi. Hiyo ni sharti ya kwanza ambayo imekuja kwa pamoja kwa kueneza. Yaani miezi ya Kiarabu mwisho ni tarehe 30. Baada ya tarehe 30 ya Shaaban, inayofuatia siku ya pili ni tarehe mosi mwezi wa Shaaban, ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhani sote. Sharti ya pili ni kutakapothibiti kuonekaniwa mwezi tarehe 29 ya Shaaban, yani baada ya usiku wa, yani baada ya mchana wa tarehe 29 mwezi ukathubutu ukaonekaniwa kwa mtu ambaye sheria imemkubali, mwanamume ambaye sheria imemkubali, umekubalika ushahidi wake wa kutoa ushahidi kwa mwezi, basi pia na kadhi akatangaza, basi ni wajibu sote kuanza mwezi Ramadhan, Ramadhani mosi. Ama sharti zinazokuja ni sharti za khusus, yani na ziko sharti tatu hapa. Sio sote lazima tufunge, tuanze kufunga. Ni masala ambayo kwa mfano imetokea katika sharti za khusus, mtu mmoja ameuona mwezi lakini haukubaliki ushahidi wake, ima kwa tabia yake ama kisheria, yeye hawezi kutoa ushahidi wa mwezi, basi kwake yeye hasatan, kwake yeye khas ni lazima yeye kwake afunge, hata kama watu watamtilia shaka kuona mwezi wake, yeye ni faradhi, ni wajibu kwake yeye kuanza kufunga. Sharti ya pili katika khas ni pale ambapo mtu atakupa habari, mtu ambaye wewe wamwamini kwa hakika kuwa huyu hata kama ana sifa za urongo, ni mtu fasik, lakini bila shaka kwa maneno haya huyu mwezi ameuona. Yaani unapewa habari na ikawa na yakini katika moyo wako, habari kama hii bana, hii mwezi umeingia, basi kwako wewe, hata kama wengine watakuwa na shaka, kwako wewe ni lazima uanze kufunga. Na sharti ya mwisho katika khas, ikiwa kuna ishara zozote, kama mfano kulikuwa na ishara za mizinga zamani ama moshi, ama ikikuingia yakini kwa bila shaka mwezi leo ni tarehe mosi Ramadhani, basi kwako wewe kwa ile yakini ambayo unayo wewe, basi huna budi isipokuwa kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanza kufunga Ramadhani. Sasa katika masala ya funga saum, kama vile swala kuna nguzo za swala, saum nayo vile vile ina nguzo. Tunapokuja katika arkanu saum, nguzo za saum, nguzo za saum ni nguzo mbili. Ya kwanza ni an-niyatu. Kama tunavyojua nguzo ya kwanza huwa ni an-niyya, na nguzo ya saum hata ikawa ni faradhi ama ni saumu ya sunna, bado nguzo ya saumu yabakia kuwa nguzo ya kwanza ni an-niyya. Na nia kama hii katika faradhi ya Ramadhani ni bora mwanzo wa Ramadhani ukanuia kufunga mwezi mzima, na ni sunna kila usiku kulaza nia. Na wakati wa nia huingia, wakati wa nia ya faradhi ya somo ya faradhi huingia kuanzia baada ya kuzama jua, yani kuanzia wakati maghrib mpaka kabla ya alfajiri kuingia, ndio ili ipatikane kule kuilaza Nia iwe utakuwa umeweka nia ya kutekeleza faradhi ya saumu siku ya pili. Ndio baadhi ya misikiti baada ya kufungua tu saumu, baada ya sala ama baada ya salatu tarawih, wanakuwa ni wenye kuinadi ile nia, na wengine wakawa ni wenye kuifuata nyuma nia ambayo twaijua sote, nawaitu sauma ghadin an adai fardhu shahri Ramadhan hadhihi sana fardhan alayya lillahi ta'ala. Kwa hivyo nia ni nguzo katika somo, na yeyote ambaye hailazi nia, yani haeki nia usiku kuwa atafunga, hata kama atachomozewa na asubuhi na hajatamka nia kama ile, basi somo yake huyu haijasihi, kwa sababu nguzo ya kwanza bado haijapatikana ya nia. Hata kama haruhusiwi kula, lakini atafaa kuilipa somo kama hili. Kwa hivyo nguzo ya pili baada ya nia ni tarku mufattiri, kuacha venye kufunguza. Nguzo ya kwanza tumesema ni nia, na nguzo ya pili na kuacha venye kufunguza somo, hali ya kuwa dhakiran mukhtaran ghaira jahilin ma'dhur, hali ya kuwa ni mwenye kukumbuka tena kwa khiari, na asiwe ni mtu ambaye hajui, yani amepewa udhur, ni yule ambaye asiyejua aliyepewa udhur. Hapa ni masala ya kuwa lau tumesema nia, nguzo ya pili ya saum ni tarku mufattiri, kuacha venye kufunguza. Ikiwa nimefungua saumu labda kwa kuna maji kwa kusahau, bado saumu yako ipo, kwa sababu hapa imeelezewa hali ya kuwa ni mwenye kukumbuka tena kwa hiari, na asiwe ni katika yule ambaye sheria imempa udhuru kwa kutojua. Na watu waliopewa udhuru wa kisheria kwa kutojua ni watu aina mbili peke yake. Ni imma mtu amelelewa mbali na wanazuoni wanaojua masala ya saum, huyo amepewa udhuru, lakini pale anapojua hafai tena kurejelea makosa kama yale. Ama mtu wa pili ni mtu ambaye ni mgeni katika Uislamu, hajui kama watu wakifunga hawafai kunywa hata maji. Yeye amesikia kiu, ametafuta maji yako karibu, akaona anywe maji, kisha yeye ukamwona yeye, shekhe, yukoaje, mbona una maji tena? Tuko katika Ramadhani. Hajui yeye kama haifai kuna maji, labda yaona saumu za kwao wanafunga, yani hawanywi maji peke yao, yani hawanywi chakula lakini maji wanakunywa. Kwa hivyo huyo ni katika wale ambao sheria imewapa udhuru. Lakini yeyote mwenye kunywa kwa maksudi ama kula kwa maksudi kwa khiari yake, huyu hana cha saumu, saumu yake imebatilika. Kwa hivyo na lau utalazimishwa, fungua saumu yako ama tukuue, kwa mfano kama huo, utakuwa wewe bado saumu yako iko, kwa sababu wewe hukufungua kwa khiari yako, bali umefungua kwa kulazimishwa. Ndio hapa akasema ni kufungua kwa hali wewe wakumbuka kwa mimi niko katika saumu, lakini wacha nipige hii, alafu mimi hakuna mtu atajua kama ninakula ama sijakula. Ukitoka nje umefuta mdomo vizuri, saumu kali kweli ile, lakini kumbe ndani umepiga vitu. Kwa hivyo nguzo za saumu ni hizo mbili, ni ania na tarku mufattiri, kuweka nia na kuacha vyenye kufunguza saumu. Ama sunanu as-sawm wa Ramadhan biljumla, hapa sahii tutaelezea mambo ambayo ni sunna kwa aliyefunga na mambo ambayo ni sunna katika mwezi wa Ramadhan. Tunajua kuwa masala ya sunna ni yenye kutusaidia sisi kusogea karibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na taarifu ya sunna sote tunajua kwa yeyote mwenye kufanya sunna yapata thawabu, yahuisha sunna bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Japo kuwa mwenye kuacha hapati madhambi, lakini sisi sote twafaa tuwe ni wenye kuzing'ang'ania sunna kama hizi, na sunna kama hizi tukizisikia na tumezisikia wakati karibu na kutekeleza sunna kama hizi, Basi kuanzia sasa hii tuwe wenye kuzisikiza kwa makini, alafu tuweke nia kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutabikisha sunna kama hizi baada ya kuzisikia. Sunna ya kwanza, tajilu alfitr, kufanya haraka kufungua saumu. Kufanya haraka sio kula haraka haraka, yani wakati utakapopata yakini kuwa sahii jua lishazama, bila shaka sahii jua lishazama yakini, kwa yakini tena, basi usicheleweshe, usiseme ngojea ngojea kidogo mpaka kuone giza hivi. Wakati jua lishazama, una yakini jua lishazama, basi usicheleweshe wewe, fanya upesi ufungue somo kama ile. Lakini ikiwa una shaka, sina hakika, labda bado jua halijazama, basi usije ukawa ni mwenye kufungua kabla ya wakati. Sheria ndio ikasema an ya'mala bil ikhtiyar wa yuakhir al-fitr. Hapo itabidi ufanye ikhtiyar, ukisie moja kidogo kama dakika 8 hivi za kujitoa shakani, ili usije ukafungua kabla ya wakati ukawa umekula katika mchana. Sasa chelewesha kidogo ili usije, yani chelewesha kufungua isije ukafungua na nje ya wakati. Lakini ni sunna, unapokuwa na yakini kuwa jua lishazama, basi wewe fanya upesi kufungua saumu kama ile. Kuchelewa si sunna. Na hata kuna hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tazalu ummati bi khairin ma ajjala al-fitr, umma wangu hautoacha kwa katika khairi madamu watakuwa ni wenye kufanya haraka katika kufungua saumu yao. Kwa hivyo ni sunna kufungua saumu mapema mapema, lakini baada ya jua lishazama. Usifanye mapema saa 12 ukasema ni sunna, wewe ukaanza mapema mapema, umekaa na wenzako hapo, mumeweka vitu, ukasema madrasa tulisikia ni sunna kufungua madini mapema, basi unawatangulia wenzako. Kwa hivyo tuweni makini hapo. Ama sunna ya pili ni as-suhur. As-suhur ni daku. Daku na daku, walau bijarati ma, walau kwa tama la maji pia ni daku hilo. Daku si lazima wale ambalo talijua sisi, labda wali mwingi, manyama wanyama mingi, leo daku ambalo talifikiria akilini, la. Daku hata kama ni maji na tende yatosha kwa ni daku. Na wakati wa daku ni kuanzia nusu ya usiku. Lakini pia hapa kunao sunna inayofuata mbeleni. Sunna inayofuata inasema taakhiru as-suhur, kuchelewesha daku. Kuchelewesha daku. Hapa kuna kinyume tofauti katika kufungua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tufanye haraka, tusicheleweshe. Madamu yakini jua limeshazama, basi tufanye nini? Tuende wenye kufungua saumu. Na katika daku akasema chelewesheni daku, chelewesheni daku. Na tulicheleweshe mpaka saa ngapi? Haifai kuchelewesha sana mpaka ukawa ni mwenye wewe juu alfajiri ishaingia, bado wewe wapiga daku lako wewe. Wanaenda kuswali bado ungaa wapiga daku lako ndio ukaswali. Mwadhini ushadhiniwa alfajiri ya pili, bado wewe wamaliza daku la. Kwa sababu gani? Nasema tuliambiwa tucheleweshe daku. La, kuchelewesha kwa kukisia, kama vile kuharakisha kwa kukisia, basi na hapa ni sunna kujizuia kutokamana na kula kwa kadri ya mtu kusoma aya 50, na wanazuoni hapa wamekisia ni kadri ya robo saa, yani mwisho wa kula kwako na swala ya alfajiri, adhana alfajiri kwa kadri ya dakika 15 ni sunna. Uwe wewe utamaliza kula, umechelewesha, hujakula mapema mapema, si baada ya tarawih wala ili pia ni yako, chelewesha upate ajira ya Bwana Mtume ya kutekeleza sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chelewesha dakika malile kisia, waweze kwenda mapema kama utakutoka shaka, lakini Kwa uchache iwe baina ya mwisho wa kula kwako na wakati wa swala ni robo saa, ambayo ni dakika 15. Tumeelewana? Na kwa nini twala daku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ili kututofautisha saumu zetu na Mayahudi ambao walikuwa wakifunga ni kula daku. Saumu zao walikuwa wanafanya wisali, yani wanafunga pasina kula daku. Sasa daku ni sunna, ndio tukaambiwa hata kama huna kitu basi wala uko tama na maji. Kwa hivyo sunna kama hizi tuendelee kuzisikia na kuzileta kwa vitendo inshallah katika masiku yanayokuja mbeleni. Sunna nyingine, alfitr ala rutabi witra, kufungua saumu kwa rutab. Rutab ni aina ya tende ambazo mwanzo mwanzo kabla hazijakuwa ni zenye kuwekwa sana, zikawa zenye kuwa preserved vile, zinapotoka katika mti zinaitwa rutab. Lakini pia tukaambiwa ni witra, yani moja kwa idadi ya witri, yani kufungua kwa tende kama hizi kwa idadi ya witri, ikiwezekana moja, ziko nyingi tatu, ziko zaidi ya hapo tano. Lakini kama kuna wenzako usipiganie kuzimaliza wewe zote ukawacha wenzako hawana kitu. Kwa hivyo ala ruta witran, idadi ya tende ni sunna kufungua kwa idadi ambayo ni witri. Sawa, mimi sina tende, basi si lazima useme basi mimi sitafungua leo mwadhini kwa sababu leo sina tende. La, kuna kama huna rutab basi kuna tende zenyewe, tende ambazo tunazijua zile, bila shaka kila mmoja anafahamu tende ni nini. Hauna tende basi famau Zamzam, maji ya Zamzam ni sunna kufungua na mwadhini na maji ya Zamzam. Basi huna maji ya Zamzam, basi maji ya kawaida pia kuna maji tu, basi ni sunna pia kufungua na maji ya kawaida. Ikiwa huna tende, huna maji ya Zamzam, basi maji ya kawaida pia ni sunna bado. Huna na maji, basi hapo ndo kwenye wetu wengi tuko hapa, kuna alhalwa walhalwa. Mwanzo kitu cha tamu na ile alhalwa, mwanzo sema wa huwa ma lam tamassahu an-nar kalasli wazabib, kalasali wazabib, ni tamu ambayo kwamba haijapata yani moto, haijaguswa na moto. Tamu kama hii, kama asali ni utamu wa natural, ama zabibu ni ziko tamu natural yake yenyewe, yani kitabia yake ziko hivyo. Ama alhalwa ni kitu cha tamu ambacho kimepitia labda kugusa na moto ama kupikwa na moto, ndio kama mfano wa halua. Lakini najua mara nyingi katika kufungua mwadhini huwa halua si rahisi, lakini kunao vile vitu vitamu tamu kina mitai na kaimati, basi ndo zile ni sunna pia katika vile vitu vitamu tamu, ndo hivyo. Ama sunna al-ityanu biduai iftar, hapa ni muhimu sana kuleta dua wakati wa kufuturu. Mara nyingi tunapofungua mwadhini kwa ile njaa ambayo tumekuwa nayo mchana wote, huwa tuna papatiko la kula. Sasa ndio tumeruhusiwa, ni kama wafunga sasa wameachiliwa huru, basi kila mmoja mbio. Sasa kila mmoja wanapapatika kula chakula kingi, lakini ni mahali ambapo dua katika wakati kama ule ni dua mustajab, dua ni yenye kubaliwa wakati kama ule, na ni sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati kama ule alikuwa akileta dua kama hii: Allahumma laka sumt wa bika amant wa ala rizqika aftart dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira li. Kisha baada ya hapa unaweza ukaomba lolote unalolitaka, baada ya kuwa unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye ndo amekujalia ukafunga, kisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia kwa ukawa ni mwenye kufungua. Kwanzia ulikuwa na njaa, sasa hivi umeshiba, mishipa imekuwa yenye kuroana kwa kushiba, labda kwa kunywa kiu imeondoka, Ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ukafikiwa kuwa ni mwenye kufunga mpaka ukapata taufiki ya kuwa ni mwenye kufungua saumu kama ile. Kwa hivyo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa ni sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta dua kama hii, na pia ni wakati ambapo dua hukubaliwa, na dua ya mwenye kufunga siku zote ni yenye kukubaliwa. Kwa hivyo fungua saumu yako vizuri, kisha mlekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile unalolitaka, haja za kidunia zozote. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe janna, ajri. Kuna hapa mwanzo unaomba Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo ajri ya saumu kama ile iwe yenye kuthubutu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe yenye kufunga ikawa ni habari mansura. Kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua kama hii, na kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala kile unachotaka. Tusipiganie tukula peke yake tukasahau fadhila kama hii na chansi kama hii ambayo katika mwezi mzima tunao chansi kama hii katika wakati kama huo kufungua kila siku takriban siku 29 ama siku 30. Kwa hivyo siku kama hizi tusizipoteze. Chansi kama hii zinakuja kwa mwaka mara moja. Kwa hivyo tusiwe ni wenye kuziwacha zikapita kiholela holela. Ama sunna nyingine, taftiru as-saimina, taftiru saimina lima fihi min al-ajri al-kabir, kuwafunguza waliofunga ukawafunguza, yani ukafanya labda hata kama ni tende ukapeleka mahali watu wafungua mwalini, ama huko katika sehemu moja wewe na wenzako, labda yeye yuko kwa mbali, ukawa ni sababu tu ya kuchukua ile tende sehemu kama ile na kumnyoshea yeye, pia umemfunguza yule aliyefunga. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yunqasu min ajri saimi shay'an, yeyote mwenye kumfunguza aliyefunga, mwenye kumfunguza aliyefunga ana malipo yake, yani yule utakayemfungulisha somo basi malipo yake unayapata wewe, pasina yeye yule aliyefunga, yule ambaye umefunguza asipungukiwe na chochote. Sasa ukitaka kuwa na saumu nyingi wewe Ramadhani, hakisha kila Ramadhani unafungulisha watu saumu kwa njia yoyote, ni kuandaa chakula, ni kuchanga kitu chochote, peleka tende msikitini, yani namna yoyote hakikisha, lakini hukosi kuwafungulisha waliofunga. Kwa sababu gani? Ili upate ajili kama hizi. Hebu salilisha upeleke msikitini. Kwa uchache kuna watu 100 waliofunga wakafungua na chakula chako ambacho umepeleka wewe. Kwa siku kama ile una saumu ngapi? Una saumu 101, zao 100 na yako. Twafaa tujibidishe na tuweke nia inshallah kuwa Allah akitupa uwezo na tutajitahidi Ijumaa yake tuwe wenye kuwafungulisha watu waliofunga. Na hii ni siri ya Uislamu kuwa haipendi Uislamu si dini ya uchoyo uchoyo, wala si dini ambayo ya kubanabana, ni dini ambayo yapenda kutoa. Ukitoa kuna malipo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Sunna pia katika mwezi wa Ramadhan, al-ightisalu min al-janabati qabla al-fajr, kuoga janaba kabla ya alfajiri, likay yabdaa sawmahu tahiran, kuoga janaba kabla ya alfajiri, hasatan wanafahamu ambao masala kama haya ni yao wenye kuoga janaba, ima walio katika ndoa ama yoyote ambaye labda katokewa na ndoto, basi ni sunna kuoga janaba kabla ya alfajiri, ili unapoanza saumu yako unaanza hali ya kuwa wewe katika hali ya tahara. Pia ni sunna al-ightisalu kulli laylatin min layali Ramadhan, ni sunna kila usiku kuoga katika masiku ya Ramadhan baada al-maghribi, baada ya swala ya magharibi. Kwa nini? Likay yanshita lilqiyam, ili upate nguvu Ya kusimama usiku. Unaenda katika salatu tarawih hali ya kuwa wenyewe wanasema umesha refresh, una nguvu, si ndio? Unapata nguvu nishati ya kusimama usiku katika salatu tarawih na swala zingine za qiyamul layl. Kwa hivyo ni sunna kuoga usiku baada ya salatu maghrib. Ama sunna nyingine ndio hiyo sasa, almuhafadhatu ala salati tarawih min awali lailati ila akhir layla, kuanzia usiku wa kwanza, kuanzia usiku wa kwanza, kwa sababu sisi tuanza usiku kisha ndio ije mchana. Sasa ile tarawih ya kwanza tuwe wenye kudumu kuanzia ule usiku wa kwanza, tuseme mimi nitaanza kesho, la, ni sunna kuanzia ule usiku wa kwanza tuwe ni wenye kudumu katika kuswali salatu tarawih. Swala raka 20 yapatikana kwa mwaka mara moja peke yake, mwezi mtukufu Ramadhani peke yake. Kwa nini tuwe ni wenye kusikia uvivu? Na ni lazima tujitahidi, kwa kuwa sisi bado ni vijana. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nguvu na kuwa tusiwe ni wenye kusema tungojee tukiwa wazee tutakuwa tukiswali tarawih siku zote, lakini sasa bado hii ni sunna. Tusiwache sunna kwa kuwa ni sunna, bali tuifanye sunna kwa kuwa ni sunna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote mwenye kusimama Ramadhan imanan wa ihtisaban, kwa imani na akitarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yale yaliyopita katika madhambi yake huwa ni yenye kusamehewa. Tunataka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuna uhitaji nao sana. Kwa hivyo ni fursa ambayo hatufai kuipoteza, na maksud katika qiyam Ramadhan hapa ni salatu tarawih, ni sala tarawih. Tena ni uzuri zaidi ukipata zile raka 20 zote kwa ukamilifu, ni bora zaidi, ni bora zaidi. Usiwe cheo itakuwa vizuri, bado tuna nguvu, bado tunaweza kusimama sana. Na sunna nyingine, taakudul muhafadha ala salati alwitr, pia imekokotezwa kuhifadhi salatu tarawih, kudumu katika kusali salatu tarawih na salatu alwitr, afwan, salat ala salati alwitr. Katika salatu alwitr katika mwezi wa Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan kuna hususiyati za salatu alwitr. Ni sunna mwanzo iswaliwe kwa jamaa, kwa sababu ya kuwa witri iko siku zote, tofauti na tarawih. Tarawih inapatikana katika mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini witri siku zote, na Allah anawapenda wale wenye kuswali witri. Kwa hivyo ni sunna katika mwezi wa Ramadhan swala kama hii iswaliwe kwa jamaa na iswaliwe biljahri, kwa sauti. Wa yusannu, na ni sunna fihi alqunutu fi nisfi alakhiri min Ramadhan ala almu'tamid, na ni sunna qunut baada, yani katika nusu ya pili ya Ramadhan, kuanzia usiku wa 15 ni sunna katika salatu alwitri qunut ndani yake kwa ala almu'tamid, kwa mategemeo, yani kauli ya wanazuoni inayotegemewa ni sunna salatul witri baada ya nusu ya pili, yani katika nusu ya pili ya Ramadhan ni sunna kuwe na qunut ndani yake. Pia ni katika sunna zingine al-iktharu min tilawati al-Qur'ani bitadabbur, kukithirisha kusoma Qur'ani, tena si kuisoma tu bali kumaliza, la si mashindano tu, bali bitadabbur, kwa kuizingatia. Hivyo tutakuwa ni wenye kuisoma Qur'ani na tukiipulikia ndani yake Qur'ani inasema nini, ili tuwe ni wenye kuifuata Qur'ani, tuwe ni wenye kuisoma na ni wenye kuileta kivitendo Qur'ani. Ni vizuri kusoma misahafu mingi bitadabburi, sio ati tunasema ni vizuri kusoma kwa kuizingatia, basi mimi nitasoma kichache tu kidogo. La, wale ambao walikuwa wakisoma mingi walikuwa wakisoma pia bado bitadabbur. Wanazuoni waliotangulia walikuwa na khitma 60 katika mwezi wa Ramadhani, kama sijakosea, Imam Shafi'i alikuwa na khitma 60, mchana khitma yake, usiku khitma yake.
Yani kila siku ya Ramadhani ana misahafu miwili yaimaliza. Kwa hivyo sisi kuanzia sasa hivi tuweke nia inshallah, kwa uchache basi khitma moja kila siku juzu moja, lakini kwa mwenye kuzidisha bora, na kila khitma zinapokuwa nyingi ni bora kwako wewe, thawabu unapata wewe, zitakufaa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Al-iktharu min as-sunan, pia kukithirisha katika mambo ya sunna. Jambo lolote linalojua ni sunna, kithirisha basi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu sunna ndani ya Ramadhani inakuwa ni yenye ajri ya faradhi nje ya Ramadhani. Yani yeyote mwenye kusali sunna katika mwezi wa Ramadhani, basi malipo yake ni kama aliyeswali faradhi nje ya Ramadhani, na yule mwenye kuswali faradhi ndani ya Ramadhani, basi malipo yake ni kama aliyeswali faradhi 70 nje ya Ramadhani. Kwa hivyo ikiwa ni uvivu wa kuswali sunna siku za kawaida, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie tuendelee kuswali sunna nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Amin. Na pia swala zozote za sunna, salatu duha, tasbih tuleteni kwa wingi. Pia al-iktharu min al-a'mal salihah, kukithirisha a'mal nzuri zilizosilihika wakati wake, kasadaqa, kama sadaka, tutoeni sadaka kwa wingi, kidogo kingi, tutoe tu sadaka. Madamu ni kitendo kizuri, basi tufanye kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa sababu gani? Malipo yake ni malipo ambayo yananyongeza zaidi na zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pia katika silatul rahim, kuunganisha kizazi, watu watembeleane, waunganishe koo, kusiwe na utesi, hasa katika mwezi wa Ramadhan, watu wenye kuishi kwa mapenzi na wenye kuishi kwa mahaba. Pia ni sunna hudhur majalis alilmi wal-i'tikaf. Tunaposikia kuna kikao madarasa, kuna kadha, kuna darasa msikiti fulani wakati fulani, adhuhuri, asri, tuwe ni wenye kufanya wingi wa kukaa vikao kama hivi katika mwezi wa Ramadhan, kwa nia tena ya itikafu katika msikiti. Tuwe ni wenye kuhudhuria madarasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa sababu gani? Kukaa msikitini kwetu itakuwa ni sababu kuhifadhi saumu zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haiwezi kuwa sawa kukaa msikitini kusikia darasa na kukaa nje. Hata kama umekaa tu ufanye kitu chochote, haiwezi kuwa sawa kukaa msikitini kusikia darasa na kukaa nje. Na kuna wengine tukosea sana, toka nje ya msikiti bali ya kukaa ndani ya msikiti. Hazifanani pia. Sawa wasikia darasa kwa spika nje ya msikiti, lakini si sawa na kukaa ndani ya msikiti. Wal-i'tikaf hapa katika yale masiku 10 ni sunna kukaa itikafu msikitini. Wal-i'timar, na mtu ambaye ana uwezo Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikia kwenda umra katika mwezi wa Ramadhani pia ni sunna na ina malipo makubwa sana. Wal-iqbalu ala Allah, na kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala bihifdhi alqalbi wal jawarih, kwa kuhifadhi moyo na viungo. Na pia wadawat almathura, na kuwa ni mwenye kuleta dua mwezi mpokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sunna tukithirishe sana dua usiku, tukithirishe sana, tujisogeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala usiku, mchana, wakati wote, madamu tuko katika mwezi wa Ramadhani. Mwenye kufunga dua yake ni kabuli, basi tuendelee kufanya hima katika kutafuta ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui ni wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutukubali. Ama sunna nyingine, al-ijtihadu fi al-ashr al-awakhir wa tahari laylatul qadr, kujitahidi. Na mara nyingi tunapoanza Ramadhan huwa tunaanza na himma, mashaallah, hata wenye kusoma Qur'an, wenye kuswali msikitini, mashaallah, huwa tunakuwa ni wengi msikitini. Lakini pamoja na kusikitisha, kila siku tunapokurubia mwisho, badala ya himma kuzidi, Basi himma kama ile sijui ni kwa nini huwa ni yenye kuwa kufifia, huwa ni yenye kufifia, ni kana kwamba tulianza na nguvu, sasa tuelekea kuchoka. Na ni tofauti hata wakimbiaji, ile mbio wanaoanza mwanzoni sio wanaomalizia. Mkimbiaji yote huwa mwishoni wameweka nguvu, akijua kwa hii karibu na mwisho nataka nitumie nguvu zangu zote, yani nimalize yangu yote. Lakini nakusikitisha katika ibada kujitahidi huwa huanza mwanzo mwanzo, alafu karibu na mwishoni wa twaenda kama tuelekea kuchoka. Ambaye alikuwa akisoma juzu moja sasa inasoma nusu au atasoma baadaye usiku. La, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masiku 10 kama haya, katika hadithi imekuja ndio alikuwa akikata kikoi chake, yani akijitahidi zaidi ziada kuliko yale masiku yaliyopita. Kwa hivyo na sisi pia katika yale masiku 10 tuendelee kujitahidi ziada katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuizengea na kuitafuta usiku, kutafuta usiku wa cheo, hasatan katika zile tarehe za witri, yani 21, 23, 25, 27 mpaka 29. Siku yale masiku mengine tulale, la, tujitahidini, lakini zaidi katika yale masiku ambayo kwamba ni masiku ya witri, katika 10 la mwisho tunaweza kujitahidi ziada, na kwa uchache walau tujitahidini tuwe wenye kuswali salatul ishai na fajri kwa jamaa kwa uchache. Yani ikiwa utakosa wewe, basi hakikisha katika 10 lote lile, katika Ramadhani nzima haukosi salatul isha na salatul fajri kwa jamaa. Kwa sababu gani? Imekuja katika mafunzo ya hadithi kuwa yeyote mwenye kuswali salatul isha kwa jamaa ni kama aliyeswali nusu ya usiku, na mwenye kuswali salatul fajri kwa jamaa ni kana kwamba ameswali nusu ya usiku. Nusu ukiongeza nusu, hiyo ni usiku kamili. Kwa hivyo ikiwa wewe haukupata taufiki ya kuamka labda ima kwa kuchoka ama kadhaa na kadhaa, basi hakikisha ni mwenye kujitahidi katika kuswali salatu al-isha na fajri kwa jamaa. Na ikiwa labda tafikiria kuwa nimeipata usiku Lailatul Qadr, je, niseme nini? Basi Nana Aisha radhiallahu anha aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa nina labda natarajia kuwa nimeupata usiku wa cheo, niseme nini? Basi Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna fa'fu anni, akiwa peke yake. Kwa hivyo tukithirishe sana hiyo. Ndio maana hata katika ile adhkari za kila baada ya swala huwajiko pia hii Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ama pia ni sunna kuzengea iftari ambayo kwamba ni ya halali, kufungua kwa chakula ambacho ni cha halali. Kwa sababu gani? Unapokula chakula cha halali ukupa himma na kuwa ya kufanya matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote ambaye atafunga kisha akafungua kwa iftari ambayo si ya halali, ni chakula cha haramu, basi huyu somo yake kwa mashakani. Pia ni sunna at-tawsi'a ala al-iyal, kuwakunjua familia. Yeyote mwenye familia awakunjue, yani awafurahishe familia yake, awakunjue familia yake katika mwezi wa Ramadhani. Na pia ni sunna tarku lahwi wal mushatama, kuacha masala ya kiupuzi, mambo ya kiupuzi na kutukanana katika mwezi wa Ramadhani. Na iwapo mtokea leo wachukua tahadhari, lakini basi tu mtu akufuata na kusudi zake tu, yani ya kujaribu kujua wewe utasema tu, basi wewe akikutukana au akikwambia nini, kumbuka tu bana, wewe mfunga, mwambie hii ni swali, mimi ninafunga bana, wewe fanya utakavyo, lakini mimi nafunga. Hifadhi saumu yako, usimjibu, si lazima utakuwa ni mwenye kuhifadhi, lakini ukishindana na yeye utapoteza nguvu yako, utapoteza ajili yako. Na hayo ni kwa uchache katika masala ambayo ni sunna katika mtu anapofunga na hasa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo inshallah, natumai tumekuwa ni wenye kuyasikia mambo kama haya sunna, na tutakuwa ni wenye kuyaletea katika vitendo inshallah katika masiku machache yanayokuja karibuni. Nikimalizia haraka haraka, Kuna mubtilatu saum, mambo ambayo ni yenye kubatilisha saum. Tumeanza na sharti za saum, tukaja kwenye nguzo za saum, tukaelezea sunna za saum. Sasa sunna tuzilete na mubtilat tuziepuke, ili tusije tukabatilisha saumu zetu. Na hapa kwa haraka haraka kuna vigawanyo viwili katika vyenye kubatilisha saumu. Kuna kigawanyo ambacho yubtilu thawaba sauma la sauma nafsa. Kigawanyo hichi cha kwanza chabatilisha thawabu za saumu, lakini si saumu yenyewe. Yaani hapa ni kuwa thawabu za saumu ni zenye kupomoka, lakini wewe hutohitajika saumu kama ile kuilipa. Ndio kigawanyo cha kwanza. Ama kigawanyo cha pili ni kigawanyo ambacho kwamba chabatilisha saumu na kadhalika thawabu pia ni zenye kupomoka. Na hapa fayajibu alayhi alqada, ni wajibu kwake kuilipa, bali kuna kwengine ni wajibu kwake pia kafara, alkafaratul uzma. Sasa katika mambo yenye kubatilisha tumesema kunao vigawanyo viwili. Kuna vigawanyo thawabu peke yake ndio zenye kupomoka, lakini saumu hutohitajika kuilipa saumu kama ile. Na kuna kigawanyo cha pili yani saumu kama ile ni yenye kupomoka thawabu na saumu yenyewe hamna kitu, hakuna saumu. Itakuwa ni wajibu kwako wewe baada ya Ramadhani kuilipa saumu kama ile. Ikiwa saumu mwezi mzima utakosea, basi utaulipa mwezi mzima baada ya Ramadhani. Haraka haraka katika kigawanyo cha kwanza ambayo ni yanaitwa al-muhbitat, yenye kupomosha thawabu za saumu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal-'atash. Ni wangapi katika wenye kufunga hawana katika saumu yao isipokuwa kiu na njaa? Kwa sababu gani? Amefunga mtu, lakini sikiza hadithi nyingine inayoelezea, khamsun yuftirna as-saima al-kadhib wal-ghiba wan-namima wan-nadhar fi ash-shahwa wal-yamin al-kadhiba. Amefunga mtu kama huyu, lakini hakuna mrongo kama yeye. Hapo hapo amefunga, hapo hapo yodanganya. Wapomosha thawabu za saumu yako, wapomosha thawabu za saumu yako. Kwa hivyo kumaanisha tuache kudanganya tunapofunga, na bali si kufunga tu, siku zote. Ama ya pili, alghiba. Alghiba, kusengenya. Wewe umefunga lakini unkaa msikitini, umeona mwenzako wamsengenya tayari. Wewe uko msikitini ama uko nje, atulie pia mfunga, wamsengenya mwenzako ya nini? Kwa hivyo tuache kusema urongo tunapokuwa tumefunga ili kuhifadhi saumu zetu. Tusisengenye watu hali tumefunga, ili kwa nini? Tuhifadhi saumu zetu. Annamima, kutongoleza, uchukue maneno ya huku yapeleke kule. Umemsikia fulani asema wewe kadhaa na kadhaa, nani anakwambia upeleke maneno huku, alafu wachukua kule, hata kama hajakujibu waja, jana nilikuwa mahali fulani nikamsikia fulani akikutaja bwana, yule bwana si mtu. Bali sisi ambao tunaletewa maneno tutakuwa tuchukue tahadhari. Yule ambaye kuletea maneno ndio muovu zaidi kuliko yule ambaye ikiwa anasema kweli, kwa sababu yule ikiwa anasema kweli anasema kando, hajasema mbele yako, lakini huyo anakuja kukuelezea mbele yako. Ikiwezekana mwambie wewe ndio mrongo zaidi, wewe ndio haya maneno umeyatunga wewe, kwa sababu ikiwa yeye mbona anakuja kuniletea mwenyewe mimi, lakini akutume wewe, ameweza kukutukana mbele yako huyu. Kwa hivyo yaweza kukusema nyuma yako. Kwa hivyo tuache kupeleka maneno ya fitna, watu wagombane, watu wakosane, ni mambo ambayo hayana maana na yatakuwa yenye kubatilisha saumu yako. Utakuwa umefunga, lakini umefunga kiu na njaa, umefunga kiu na njaa, thawabu umezipomosha. Ama nyingine, an-nadhar bishahwa. Hapa kuna mtihani mkubwa katika siku ambazo tunaishi siku hizi, mazingira ambayo tunaishi, kuhifadhi saumu katika kitu kama hichi ni mtihani mkubwa.
Unakuwa umefunga lakini njiani. Kwa hivyo tuwe wenye kuwa makini kuhifadhi saumu zetu, kutotizama kwa shahwa, kutotizama kwa shahwa. Imetokea umeona bahati mbaya, basi wewe piga a'udhu billahi minash shaitani rajim, hifadhi macho yako. Na sifa ya waumini wanapotembea ni wenye kuhifadhi macho yao, waumini wa kiume na waumini wa kike, katika kutembea kwao ni wenye kuhifadhi macho yao, wanaangalia chini. Ukiangalia chini utahifadhika, utahifadhi saumu yako. Kwa hivyo tuwe wenye kuhifadhi macho yetu kutokamana na kuangalia yasiyoyafaa, kuangalia tena hasa hapa imekusudiwa kwa shahwa, kuangalia kwa kutamani, kuangalia kwa matamanio. Tusiangalie kwa matamanio. Kwa sababu gani? Unapoangalia saumu yako unakuwa ni mwenye kuipomosha. Pia nyingine, alyaminu alkadhiba, kuwapa yamini ya uongo. Wewe umeita mahali hujashuhudia kitu, lakini basi tu wewe wapenda kuonekana wewe shahidi kila mahali, mashallah, kila mahali wewe wenyewe wasema likitokea tushafika. Wewe umeona, namuona, wallahi billahi tallahi, ya nini wewe hata hujui kutokea nini? Basi tu uonekane wewe ulikuwa hapo, watu wa ushahidi. Haya ni katika mambo ambayo tunafaa tuepuke ili kuhifadhi saumu yetu. Na maulama wanasema maana ya kuwa yanamfungusha aliyefunga mambo kama haya ni kuwa yanampomosha amali zake. Kwa hivyo pia imekuja katika hadithi, as-saim, mwenye kufunga, fi ibadati, ndio katika ibada, kuanzia anapopambanukiwa asubuhi mpaka anapokutwa jioni, madamu hajamsengenya. Madamu hajasengenya, anaposengenya kharafa saumahu, huwa ni mwenye kuiteketeza saumu yake. Kule kusengenya huteketeza saumu kama ile. Kwa hivyo angalia, umekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hujakunywa kitu, hujakula kitu kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ulimi tu. Maanake haya yote matano sababu yake nini? Yatokana nini? Ulimi. Kwa hivyo tuhifadhi ulimi wetu tunapokuwa tumefunga. Kama vile tumehifadhi kutokamana na kuingiza kitu kusukuma ndani, basi tuhifadhi kutokamana na kusema mambo ya uongo, kusengenya, kufitinisha, kuangalia na pia kuwapa yamini za urongo. Hifadhi ulimi kupitia nini? Mtaja Allah subhanahu wa ta'ala, salia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kithirisha katika adhkar. Ama masala ya mwisho nikimalizia kwa haraka haraka katika mambo ambayo ni yenye kigawanyo cha pili katika yenye kubatilisha saumu, na haya ndio yale tuliyosema ni al-mufattirat, ni mambo ambayo ni yenye kufunguza mutlaqan. Yaani wewe ukifanya mambo kama haya basi huna saumu kabisa. Yale ya kwanza, thawabu za saumu huna, lakini hutohitajika kulipa saumu. Umedanganya, umesema urongo, thawabu umekosa, lakini wewe huambiwi ulipe saumu. Lakini ama haya yanayofuata, basi italazimika kwako wewe kuwa ni mwenye kulipa saumu kama ile. Ni masala manane, mambo manane tuwe makini nayo, tuweni makini nayo ili tusibadilishe saumu zetu tukawa wenye kuhitajika baada ya Ramadhani kuwa ni wenye kuzilipa tena saumu zetu. Jambo la kwanza, arridda, kurtad. Na hapa inaweza kuwa kunuia tu ama kusema neno ama kutenda vitendo, walau sehemu chache ukasema ukani kipopote, ukawa ni mwenye kuwekania kutoka katika Uislamu, ama ukasema neno ambalo litakutoa katika Uislamu, ama ukafanya kitendo chenye kukutoa katika Uislamu, basi wewe saumu yako yani yoyote mwenye kuritaji kwa kauli, kwa kitendo, basi hana cha saumu, hana saumu. Ama cha pili, alhaidh wa nifas walwilada. Hapa ni masala yanayohusu madada zetu, mama zetu. Ikiwa mtu amefunga, ameanza saumu yake vizuri asubuhi, lakini karibu na jua kuzama, ima akapata damu ya hedhi, ama akazaa akajifungua, ama akapata damu ya nifasi, basi saumu kama ile atakuwa ni mwenye kuilipa hata kama imebakia sehemu chache katika mchana, madamu haikutimia saumu kama ile mpaka kuzama kwa jua, basi ni jambo lenye kufungua saumu kama ile, hata kama atajizuia bado atafaa kulipa saumu kama ile. Jambo la tatu ni aljunun, kurukwa na akili, kuwa na wazimu.
Yeyote ambaye kuna watu Allah amewapa mtihani kama huu, mara wako sawa, mara akili zenye kuondoka kidogo. Kwa hivyo wanapokuwa na mtihani kama huu, saumu kama ile atakuwa ni mwenye kuilipa. Pia al-irma'u wa sukri idha ama jamia an-nahar, kupotelewa na akili ama kulewa, hata kama ni muda mchache, basi atakuwa ni mwenye kuilipa saumu kama ile. Akipotelewa mtu na akili, hana budi isipokuwa saumu kama ile atakuwa ni mwenye kuilipa. Pia jambo la tano, aljimaa, kujamiana. Tena idha jamia amidan aliman bitahrim mukhtaran batala sawmahu, yeyote mwenye kujamiana kwa khiari na kujua Ramadhan haramu kujamiana mchana wa Ramadhan, lakini bado akawa ni mwenye kujamiana, basi mwanzo saumu yake huwa ni yenye kubatilika. Na lau itakuwa atakuwa ni mwenye kubatilisha saumu yake kwa jimaa ambayo imekamilika, tena ambayo itakuwa ni yenye kupata madhambi kwa jimaa kama ile katika mchana wa Ramadhan, kwa kuwa yeye hana udhuru wowote, lakini bado akawa ni mwenye kujamiana katika mwezi wa Ramadhan, basi huyu itamlazimu kuilipa, na bali si kuilipa peke yake, bali huyu ataingia katika mlango wa atalazimika yeye alkafaratul udhma, ni ile kafara kubwa ambayo inajulikana, ima ni kuacha shingo huru ama kufunga siku 60 mfululizo ama kulisha mafukara 60. Ama jambo la sita lenye kufunguza ni kufikia kitu katika zile tundu ambazo zilizokuwa wazi mpaka ndani, ima ni tundu, ni sehemu ya mdomo, sehemu ya pua, ama kwenye masikio, ama kwenye, yani ikafikia sehemu zilizokuwa wazi, ikafikia kitu mpaka ndani. Kwa mfano maji yameingia mpaka ndani kwa kusudi tena, basi itabidi wewe ulipe somo kama ile, kwa kuwa somo kama ile imebatilika kwa kufika kwa kitu mpaka ndani. Jambo lingine la saba katika mambo yenye kupunguza saumu ni al-istimna, ni kujitoza manii. Na hapa ni kujitoza manii kwa maksudi, ima kwa kutumia mkono wake ama mkono wa halali yake, ama kwa fikra mpaka manii, yaani umekaa umefikiria kwa kusudi mpaka, ama kwa kuangalia mambo ambayo yatakusababishia wewe kutoka na manii, basi hauna budi kwako wewe isipokuwa saumu yako itakuwa imebatilika, na huna budi isipokuwa kulipa saumu kama hiyo. Na jambo la mwisho ni kujitapisha, alistiqaa, kujitapisha kwa kusudi, ima kwa kutia kidole. Hata kama umetapika kidogo, wewe saumu yako imebatilika. Kwa hivyo haya ni masala yenye kufunguza saumu. Alhamdulillah, tumeafikiwa kuelezea kwa uchache taarifu ya saumu, tukataja sharti za kusihi saumu, tukataja sharti za wajibu, mtu kwa wajibu kufunga, tukaelezea sunna katika kufunga na sunna katika mwezi wa Ramadhani, tukaelezea pia mambo yenye kubatilisha saumu, tukasema mwisho ya kwa sampuli mbili, mambo yenye kubatilisha thawabu za saumu, lakini utahitajika kulipa, na mambo ambayo ni yenye kubatilisha saumu kamili, thawabu yake na saumu yake ambayo itahitajika kulipa. Mpaka hapa sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru walimu zangu kwa kuniongoza kwa haya yote, ni bidii zao na juhudi zao na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia nawashukuru wanafunzi wenzangu kukaa makini kunisikiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie kila la kheri, akujalie ni wenye kusikia kisha ni wenye kuleta kivitendo yale ambayo tumekuwa ni wenye kuyasikia. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanallah bihamdihi, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.